Na mtazamaji wa J5 TV online, kama ilivyo kawaida yetu sisi katika matukio yote tunakuwa wa kwanza kukuletea na kukufahamisha. Na leo sasa katika kipindi chetu cha Injili ya Wokovu nikukaribisha kwanza mtazamaji wa J5 TV online. Nipo na mtumishi mmoja mkubwa sana ambaye yeye tunataka kujua mengi kutoka kwake katika sana sana na Injili ya sasa hivi tunaita Injili ya kisasa. Wao kama watumishi wanajipangaje katika kuhakikisha Injili hii inasonga mbele bila kurudi nyuma? Tutamfahamu labda pengine alitokea wapi, alianzaje huduma yake na kitu gani kimemsukuma yeye kuweza kuanza huduma hii na nini malengo yake, lakini pia atatuambia vitu vingi sana vinavyohusu Injili ya sasa hivi inavyoendelea. Bwana asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Amina. Habari ya majukumu?
Njema tu, Mungu ni mwema.
Asante sana, karibu sana ili tuweze kuwafahamisha wananchi labda pengine na watazamaji wa J5, labda pengine tujue watu waweze kukufahamu kwa majina yako.
Ndio. Asante sana mtangazaji. Kwanza umesema leo niko na mtu mkubwa sana. Mimi sio mkubwa sana, mkubwa ni Bwana Yesu. Lakini jambo moja nashukuru Mungu kwamba kwa majina yangu naitwa mwalimu na mwinjilisti Aaron Ulaya. Mimi ni Mkristo mshirika wa kanisa la Moravian Tanzania na ninaabudu katika ushirika wa Galilaya Buza. Niko chini ya mchungaji Andrea Kabigili. Amen.
Na mtazamaji wa J5 TV online, huyo ni mwinjilisti kama ulivyomsikia kwa majina yake mwenyewe, anaitwa Aaron Ulaya. Labda pengine tujue sasa maono yako katika huduma yako unayoifanya ni yapi sana sana?
Maono kwanza ni lazima ujue wito wako ni nini. Of course Mungu ameniita katika huduma ya ualimu na uinjilisti. Na sababu hiyo, ualimu kwa maana ya kuwafundisha watu neno la uzima na uinjilisti kwa maana ya kuwafanya watu waje kwa Yesu. Na unajua katika huduma hizi tano lazima kuna huduma ambayo mtu umepewa, lakini pia kuna uwezekano wa kupewa huduma hata mbili hata tatu kutokana na wito wako ulivyo mbele za Bwana. Na ndio maana utaona kwa mfano Yesu, Bwana Yesu alikuwa na huduma karibia zote tano. Yesu alikuwa ni mwalimu, Yesu alikuwa ni mchungaji, Yesu alikuwa ni mtume, Yesu alikuwa ni mwinjilisti, Yesu alikuwa pia ni nabii. Unaona, na ndio maana hata kwenye maandiko matakatifu utaona kabisa Yesu hakuwahi kuitwa mtume, lakini kwa namna ya kazi zake tu zilijidisplay yeye ni mtume. Lakini yeye aliwahi kujiita mchungaji. Alisema mimi ni mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na mtu wa mshahara hawezi kuwa mchungaji. Kwa hiyo utaona wazi kabisa katika huduma unaweza kuwa nayo moja au unaweza kuwa nazo mbili kwa sababu au kutokana na wito ulionao na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Amen.
Asante sana. Labda pengine mtazamaji pengine anatamani kujua sasa huduma yako ilianzia wapi, safari yako ya huduma ilikuwaje kwaje kwenye maisha yako?
Oh, it's something comprehensive kidogo kwa sababu mimi Mungu ameniita nikiwa shule. Nikiwa tangu niko shule, wakati niko shule ya sekondari, mimi nimesoma shule ya sekondari Nuriyakini, iko pale Temeke, wakati naishi Buza, iko pale Temeke, Nuriyakini Secondary School, ni shule ya Kiislamu. Kutokea pale mimi nilimjua Yesu kutokea pale. Kwa hiyo kwenye mazingira yale na nikatoka pale nikawa mtu wa kwenda boarding na kurudi, kwenda boarding na kurudi. Imeanzia kwenye mazingira ya shule. Mungu aliniita nikiwa kwenye issues za academic, secular academic pursuits. Nakumbuka siku moja ambayo ilikuwa siku ngumu sana kwangu, kwamba nilikuwa nimelala usiku, lakini Mungu alikuwa ananifundisha vitu kadha wa kadha. Nikiwa nimelala usiku, alikuwa anakuja babu mmoja mchawi kwa lengo la kuniloga. Alikuwa anakuja kunikalia, alikuwa anapenda kunikalia sana. Lakini mimi nikiwa nakaliwa, kumbe ni mtu ambaye Mungu ana lengo na mimi. Sasa siku moja nikiwa nimelala, yule babu akaja kwa lengo la kunikalia, Mungu akaniruhusu mimi kwenye huu mwili nikatoka, yani nikajimenya tukawa wawili. Mimi nikatoka kwenye huu mwili, nikatoka kitandani, kwa hiyo tukawa wawili, kuna aliyebaki kitandani na mimi niliyetoka nikamfuata yule babu. Sikuwahi ku experience ile situation, lakini siku ile ilitokea, nilishangaa sana. Kumbe Mungu ananifunua kunionyesha mimi ni nani na ana mpango gani na mimi. Kwa hiyo kutokea pale nikajikuta nimetoka kwenye mwili nikamfuata yule babu rohoni. Kwa hiyo tukawa tunapambana rohoni kwenye ulimwengu wa roho. Nilipopambana naye yule babu akakimbia. Baada ya kukimbia sasa mimi nikiwa kwenye ulimwengu wa roho nawaza mimi niliyekuwa huku na yule aliyelala kitandani mbona tunafanana? What's happening? Kwa hiyo nikawa na try to find out who is that one, aliyelala pale ni nani? Kwa hiyo lengo langu mimi nikaenda kwa lengo la kumshika aliyelala pale kwa sababu anafanana na mimi. Nilipoenda kwa lengo la kumshika tu nikajikuta nimeamka.
Kutokea pale sasa ndo nikaanza kuwaza nafundishwa vitu gani. Pale ndio Mungu alifungua pazia la huduma kwangu, nikaanza kujifunza mambo ya rohoni, nikaanza kujifunza mambo ya utumishi. Tayari nikaanza kutafuta watumishi mbalimbali. Mimi ni mtu ambaye sikuwahi kuambiwa njoo huku uokoke. Hapana. Mimi nilikuwa na kwenda mwenyewe kwenye makanisa na kwenda mwenyewe kwa watumishi. Nikiona mkutano wa injili nimefika. Nikiona kuna crusade mahala nimekwenda nasikiliza. Kutokea hapo Mungu alikuwa ananisukuma, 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 kumbe ananijaza vitu vyake ndani kwa sababu ana malengo na mimi. Safari hiyo ikawa ndefu sana, kutokea kwenye secondary school level ikaingia mpaka kwenye advanced level ambako ndio nikakutana na hicho kisa cha huyo mchawi. Lakini kutokea hapo advance mimi nikawa na kiu sana ya kuhubiri. Ikiwa nikitembea njiani peke yangu nahubiri njiani mwenyewe. Yaani najifunza kuhubiri mwenyewe. Mimi nimejifunza, sikuwahi kuwekwa darasani kwamba tunahubiri hivi, hapana. Mimi nimejifunza kwa mwongozo na msukumo wa Mungu na kuangalia wengine na kujifunza kwa wengine. Kwa hiyo nikawa nikitembea njiani naangalia kushoto kulia, hamna mtu, nikiwa mwenyewe nahubiri. Na zamani zile tulikuwa tunahubiri kama wale wainjilisti wa zamani. Unajua mwinjilisti, ili mtu ajulikane ni mwinjilisti, hata sauti anabadilisha. Utakuta mtu anaongea sauti ya kukoloma sana, katika jina la Yesu, ndio tunajua huyu ndio mwinjilisti. Na tulikuwa na mentality ile. So mimi nikawa nafanya preaching ya namna hiyo nikijua kwamba ndio uinjilisti wenyewe. Lakini si kweli. Si kweli. Mungu akaendelea kunihamisha hapo mpaka nikafika level sasa ya advanced level, ambao ndo nikaanza kuhudumu sasa kwenye vipindi vya dini. Naanza kuhubiri kwenye vipindi vya dini hivi vya Kasfeta, nahubiri kwenye vipindi vya dini vya UKWATA, nahubiri, nahubiri. Nikahama hiyo advanced level nikaingia level ya chuo kikuu. Mimi ni kati ya mtu ambaye sikukaa nyumbani sana, maisha yangu mengi nilikuwa boarding. Secondary school boarding, chuo boarding, mpaka nimaliza masters ni boarding. Sasa nikiwa kwenye level ya advance ndio pale sasa nikaanza kuwa na spiritual maturity. Nikaanza kukua sasa na kujua kumbe Biblia iko hivi. Na kanisa letu la Moravian zamani, kama unakumbuka, ulikuwa huwezi kupata nafasi popote hata kusimama kuhudumu. Zamani ilikuwa ni kama hauna kola, you cannot preach. Yani kama hauna kola au ni mwinjilisti ambaye umepitia kwenye vyuo fulani, you can't preach. Ni mpaka uwe recognized na taasisi kwa namna hiyo. Lakini ni transformation tu ambayo ni huduma yoyote au kanisa lolote linapita. Kwa hiyo sikuwa na nafasi sana nyumbani. Sikuwa na nafasi sana nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa na nafasi sana mtaani na kwenye shule kadha wa kadha. Kwa hiyo nikawa na hudumu kule na Mungu ananifundisha vitu mbalimbali mpaka hiyo advanced level ikavuka, nikaingia kwenye level ya chuo kikuu sasa. Wakati nimesoma advance pale Dodoma, nikahamia chuo kikuu pale UDOM. Nilisoma Dodoma Jamhuri, nikahamia chuo kikuu UDOM. Nikiwa chuo kikuu nakumbuka sasa ndio pale akili ikafunguka sasa na namna ya kumtumikia Mungu, na nikajua huduma yangu ni nini. Nikajua Mungu ameniita kwenye huduma hii. Mimi sikuwahi kuambiwa wewe ni mwalimu, sikuwahi. Sikuwahi kuambiwa wewe ni mwinjilisti, sikuwahi. Mimi kwenye kumtumikia Mungu hatua kwa hatua, Roho Mtakatifu amenifunua, nikajikuta oh, nafanya ualimu. Kwa kadri ya kusoma, mimi nilikuwa ni mtu wa kusoma document sana za spiritual documents online. Nilikuwa nasoma, kwenye kusoma kuna nagundua kumbe ninachokifanya ni ualimu. Kwa namna hiyo Mungu amenisaidia sana. Kwa hiyo safari ya kumtumikia Mungu ilikuwa ndefu, na siwezi kusahau complication ambazo nilizipokea nikiwa kwenye level ya chuo kikuu. Iliwahi kutokea siku moja chuo kikuu, kuna kiongozi mmoja wa maombi ambaye sasa ni mwalimu, siwezi kumtaja kwa jina kwa sababu anaweza ka video hii akaipata, lakini yule mtu akawa anapenda sana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Akanipendekeza siku moja kwenye joint mass. Vyuoni kuna vitu vinaitwa joint mass, makutano ya pamoja wa Kristo wote wanafunzi, alafu mnahubiriana. Yule mtu akawa ananipendekeza mimi kuhudumu kwenye yale makutano. Nakumbuka ni kati ya mtu ambaye nilifanikiwa kuligawa baraza la uongozi wa Kasfeta UDOM. Kundi A linataka mimi ni hudumu likiongozwa na yule kiongozi mwenyekiti wa maombi, na kundi B likiongozwa na mwenyekiti na makatibu na watu wengine hawataki mimi ni hudumu. Kwamba yule bwana hatumuelewi, mbona hubiri zake na mafundisho yake akihubiri anatoa mapepo, hatumuelewi. Kwa sababu by then 2012 ukionekana kijana tu unahubiri, ukimwombea mtu unatoa mapepo, watu wakuelewa, wanajua ni nguvu za giza. Elewa. Na hata taasisi zetu ilikuwa ukihubiri, when you preaching, watu wakafunguka, mtu akalipuka mapepo, watu wanaanza kuwa na doubt na wewe. Lakini they cannot doubt you ukienda kwa mganga kienyeji, no. Lakini ukiwa kijana tu ukifanya hivyo wonders, watu wanakuwa na doubt na wewe kwa sababu wamemlimit Mungu kwenye boxi. Kwa hiyo mimi nikawa na hudumu kule, mimi sijui kinachoendelea. Kumbe viongozi wangu wamegawanyika, kuna partition makundi mawili, two blocks, A na B. Kuna wanaotaka ni hudumu Kuna wasiotaka nihudumu, wengine hawataki hata nipande madhabahuni. Lakini mimi sijui inaendelea kusonga mbele. Sasa ikatokea siku moja ndo nikaja kuambiwa na kiongozi mmoja, akaniambia unajua wewe umetugawa. Nikamwambia mimi nimewagawa kivipi? Akaniambia wewe kuna anayetaka wewe uhubiri kwenye huduma zetu na tusiotaka wewe uhubiri, kwa mambo yako yametugawa. Kwanza tukuelewe injili zako ni ngeni. Naelewa kwa nini ngeni? Kwa sababu mimi nilikuwa naongea vitu vya rohoni. Mimi of course Mungu amenipa neema ya kujua siri za rohoni. Kuna mambo ya rohoni mengi nayajua na ni kwa neema tu ya Mungu. Na nimeyajua sio nikae nayo ili niyafunue kwa kanisa na watu wa Mungu wayapate wengine. Kwa hiyo mimi nikisimama kuhudumu mahala huwa siangalii regards za mwanadamu. Huwa naangalia Mungu amenipa kusema nini kwa wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa nikisimama kuongea, hata kama ni mawe magumu ya kiroho nikiyatoa, akilipata mmoja tu linamtosha. Wengine wote hata mkiignore, akilipata mmoja akilitendea kazi linamtosha kabisa. Ndio Mungu aliyemkusudia. Kwa hiyo when I stood up and preached the gospel of salvation, naposimama na kuhubiri injili kwa ajili ya Bwana, wanaolipokea wanalipokea. Sasa kuna wengine ambao walikuwa wanakwazwa na mafundisho yangu kwa sababu mimi na focus sana spiritual issues kuliko ni vitu vya mwilini. Kwa hiyo nilikuwa nikiperpetuate, nikifafanua vitu vya rohoni, watu wengi wakawa wanakwazwa, huyu mbona anaongea mambo magumu sana, anaongea mambo ya vifungo, sisi tuko huru sisi. Lakini anayesema tuko huru ni mlevi wa pombe. Unaona? Na ndio walikuwa wanaongoza kunichukia. Kwa hiyo wakaniambia umetugawa wewe kijana, tuna block mbili sasa hivi, wanaokupenda na wasiokupenda. Kuanzia pale nikaanza kuogopa, kumbe mimi naweza kugawa watu. Imetokea wapi? Hapo nikaanza kupigwa vita nisipande madhabahuni, sikupanda kweli. Sikupanda kweli. Lakini ikatokea siku moja nakumbuka 2013 kabla kumaliza chuo kukawa na joint mass. Ile joint mass nilipewa mimi kuhudumu kwenye Theater 3 pale UDOM College of Education. Kuna kitu kinaitwa Theater 3. Kama kuna mtu yuko pale atakuwa anafahamu vizuri sana. Nilipewa kuhudumu pale Theater 3, nikahubiri, nikafundisha somo ambalo theater ni jengo lilijaza watu almost 350, linachukua watu 350 Wakristo, wanafunzi wenzangu walikuwa mle ndani. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuhubiria watu wengi kiasi kile, watu 350. When I preach the gospel, nilipokuwa nikihubiri, baadaye nikawaita watu wenye shida kwa ajili ya maombi. Kumbuka kuna block mbili zinanichukia. Kuna wale ambao wanajua akihubiri huyu anatibua anga. Kuna ambao wanajua akihubiri huyu ndio safi, tuna vitu tunavipokea. Nikaita watu kuombewa mbele, basi na viongozi wakawepo pale, tukawa tunawaombea. Kwenye kuwawekea watu mikono, mapepo akalipuka, watu wakafunguka sana. Ikawa furaha kwa wengi sana, lakini kuna baadhi ya watu wakaendelea kunichukia. Hiyo safari ikaendelea ya utumishi. Hapo kuna mambo madogo madogo mengi ambayo naomba ni ya skip kwa sababu ya complication zake. Kwa hiyo huduma ikaendelea katika ugumu, katika miba na michongoma, kutengwa na kukataliwa. Na nikiwa nyumbani nimetoka ni Moravian. Mimi ni Moravian sio wa kuchovya, ni Moravian wa kuzaliwa na kipaimara. Amen.
Labda tuzungumzie kwa upande wa wazazi, pengine ulivyopokea mabadiliko hayo ya kuamua kumtumikia Mungu. Wazazi walipokeaje hayo mabadiliko?
Wazazi walipokea kwa kwanza, mama yangu alipokea kwa mshtuko sana, kwa sababu mimi ni kati ya mtoto ambaye wakati nikiwa kijana mdogo nilikuwa naongoza kula sadaka. Mimi nilikuwa nakula sadaka. Wakati tunakaa Mabibo kule, wakati tunakaa Mabibo jeshini, kwenye kota za jeshi kule, nakumbuka tulikuwa tunakaa kule nyumba namba 247 mtaa wa hospitali. Tulikuwa tunaabudu pale Mabibo Moravian, shirika wa Mabibo. Wakati natoka nyumbani nilikuwa nikipewa sadaka kipindi kile shilingi 20. Mimi nilikuwa nakula vitumbua njiani. Kwa hiyo nikifika Sunday school sina cha kutoa kwenye kutoa na. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mazingira fulani, nimekuwa kwenye mazingira fulani ya kujitenga jitenga sana. Mpaka mama alipokuja kupata taarifa kwamba mimi ni mhubiri wa Injili, mama alinishangaa sana, akaniita. Akaniambia unafanya nini? Nikamwambia mama, mimi ndio hivyo, nahubiri Injili. Mama alishangaa sana. Nimesema mama kwa sababu ya baba yangu alifariki kabla ya wakati, kabla mimi kuwa na maturity hii ya kiroho. Kwa hiyo mama alishtuka sana, lakini akafurahia, akanipa bless zote, kwa sababu kwenye familia yetu ukiangalia na ukoo, kumpata mhubiri ni wa kutafuta kwa tochi. Kwa hiyo mzazi wangu kimsingi na ndugu zangu wa karibu walipokea kwa furaha sana na walishukuru Mungu sana kwa sababu hiyo.
Labda pengine tukumbushe tu changamoto ambayo ilikupata sana wakati umeamua sasa kumtumikia Mungu. Ni changamoto gani ambayo umekumbana nayo sana ambayo hutaisahau kwa upande wako?
Changamoto ni nyingi ndugu mtangazaji, lakini niseme tu ile changamoto ambazo zile comprehensive challenges ambazo kimsingi siwezi kuzisahau kama mwanadamu. Changamoto kubwa ambayo siwezi kuisahau ni kualikwa kwenye mkutano wa Injili Alafu kuzuiwa kuhubiri. Niliwahi kualikwa kwenye mkutano wa Injili nikazuiwa kuhubiri wakati naelekea kumaliza chuo kikuu. Wakati naelekea kumaliza chuo kikuu nilialikwa kwenye mkutano wa Injili ulifanyika kijiji kimoja ndani sana kule Dodoma. Ule mkutano uliandaliwa na wahubiri tulikuwa watatu. Kuna wengine wawili walikuwa wanatokea Mwanza, siwezi kuwataja kwa majina. Wao ni wa makanisa yale haya madhehebu ya Kipentekoste makubwa haya mawili makubwa, nisitaje kwa jina. Lakini ule mkutano mimi nikiwa peke yangu nisiyejulikana natokea kanisa gani, kwa sababu hata ukisema Moravian watu hawakujui. Wanauliza hiyo kanisa la Moravian ndio la wapi, hawajui by then. Lakini kwa sasa tuna mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mimi nikapangwa kuhubiri. Nakumbuka ilikuwa nilipangwa kuhubiri siku ya Christmas. Wakawaza inakuweje mnampanga huyu Christmas, kwa sababu vijijini Christmas ndio ina watu. Ukiweka mkutano Christmas watakuja wengi sana. Kwa hiyo mimi wakanichenga wakasema mtoeni huyu Christmas, mwekeni tarehe 27. Tarehe 25 ina watu, tarehe 26 Christmas pili ndio ina watu. Kwa hiyo mwekeni tarehe 27 ili watu wasiwe wengi, wasimsikie wengi sana. Lakini challenge hiyo mimi kwangu iliniumiza sana. Kwa hiyo tarehe 25 akahubiri mwingine na tarehe 26 akahubiri mwingine, mimi hiyo tarehe 27. Cha ajabu sana tarehe 25 na tarehe 26 hazikuwa na watu kabisa. Matokeo yake watu wakajaa mara 4 tarehe 27 ambao mimi nahubiri. Walikuwa na chumba wamekitenga kwa ajili ya wagonjwa kuwaombea wenye mapepo. Kile chumba kilijaa hakikutosha, watu wakaombewa uwanjani. Jambo lile liliufungua moyo wangu sana na Mungu alinifundisha jambo kweli kweli. Kwa hiyo challenge hiyo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu. That is number one. And number two ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu ya kumtumikia Mungu, wakati naendelea na process ya kumtumikia Mungu, challenge ya kufunga na kufungulia. Mimi nilikuwa napanga kufunga, kama nasema jamani nafunga siku tatu leo Jumatatu mpaka Jumatano. Nikisema tunafunga, nikiamka asubuhi nasahau kama nimefunga na kunywa chai. Kwa hiyo hiyo imenisumbua miaka mingi sana mpaka kwenye utu uzima wangu nimekuwa na vita hiyo sana. Lakini mimi niko aggressive sana kwenye hayo mambo. Kama nikisema nafunga leo, alafu nikiamka nimesahau nikanywa chai. Yaani nasema nimekunywa chai lakini kwa jina la Yesu naisahau chai, bado nimefunga. Kwa hiyo nimekutana na challenge hiyo ya, na zingine let me reserve kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Mungu.
Vijana wengi wanadai kwamba hawezi kuokoka akiwa kijana. Hilo swala kwa upande wako wewe unalizungumziaje?
Ni mentality ambayo imekuwa organized kutokea Hades. Ni mentality ambayo imetengenezwa kutokea kuzimu. Kuzimu inaishi. Na kuzimu ina learn world system. Tufanyeje tuwakamate watu, tufanyeje tulipollute kanisa, tufanyeje tushike vijana wengi. Ukija kwenye kitu dhana inaitwa wokovu, salvation. Wokovu ni nini? Wokovu, maandiko yanasema wazi, ukimwamini Yesu kwa moyo unapata haki, lakini ukimkiri Yesu kwa kinywa unapata wokovu. Manake wokovu una process mbili tu. Ya kwanza ni kumwamini Yesu moyoni, na ya pili ni kumkiri kwa kinywa. Ukiwa na uwezo wa kumwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unapata haki. Lakini pia ukiwa na uwezo wa kumkiri kwamba Yesu wewe ni mwana wa Mungu, ninakukiri kwamba wewe ni Mungu, ulikufa kwa ajili yangu, umeokoka. Just like that. Na wokovu hauna mzee, kijana wala mtoto. Isipokuwa tu lazima mtu awe matured, anajitambua. Huwezi kuokoka ukiwa katoto kwa sababu ni premature. Na wokovu kwa vijana upo. Tumedanganywa au tumedanganyika vijana sana ili tuweze kupotea vizuri. Lakini vijana tunaweza tukaokoka, na wokovu uko popote. Wokovu sio dhehebu, wokovu sio dini, wokovu sio imani, wokovu ni maisha. Wokovu sio dhehebu. Watu wengi wanadanganywa kwamba uliokuwa kule hamjaokoka si ndio sio sawa. Hakuna mahala mtu anatembea na kitambaa hivi eti ukituona sisi wenye kitambaa hivi ndio tumeokoka, sio kweli. Hakuna mahala eti kwamba ukituona sisi tunaovaa majoho, tunaoongea taratibu ndio tumeokoka, sio kweli. Wokovu hauna dini wala dhehebu. Unaweza kuwa popote lakini ukaokoka. Unaweza kuitwa Muislamu na wenzako lakini ukaokoka. Ukamwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha na ukaokolewa. Wokovu hauchagui. Kwa hiyo hiyo ni dhana iliyotokea kuzimu kwa ajili ya kulipollute kanisa na kwa ajili ya kuwasambaratisha vijana. That's it.
Mimi nikushukuru. Na mtazamaji wa J5 TV Online, bado tuna mengi kujua kutoka kwake Aaron Ulaya akiwa kama mwinjilisti. Hebu kwanza nikupe muda mfupi kidogo wa break tukapate maneno kutoka kwa dhamini ambao ni Agri Pro Sound, wanaokuletea muziki mzuri kabisa na vifaa vyote bora kabisa vya muziki, kisha tutarejea.
Agri Music Pro ni wauzaji wa vyombo vya mziki aina ya AG Pro Sound. Wanauza vyombo bora na imara kwa matumizi ya kanisani, ukumbini, mikutano, matamasha, studio na semina.
Wanauza vyombo mbalimbali kama vile speaker, mixer, mic, drums, magitaa, keyboard, amplifier na DJ mix na vyombo vingine mbalimbali. Wanapatikana mtaa wa Uhuru na Kongo, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Pia wanatoa ushauri kwa matumizi na utunzaji wa vyombo vya mziki. Wasiliana nao 0715 570 742, 0742 10 10 48, WhatsApp 0754 570 742, Facebook watafute kupitia Agre Music Pro.
Na mtazamaji wa J5 TV, hao ni Agrey Pro Sound ambao wanatuweka mjini kwa namna moja ama nyingine. Tuendelee sasa na mtumishi wetu ambaye ni mwinjilisti na mwalimu Aaron Ulaya. Labda tutake kujua kutoka kwake. Mtumishi, hebu tuambie katika huduma yako hii ya uinjilisti na ualimu, tumeona ukiitwa na kutumika katika shirika mbalimbali za kanisa la Moravian hususan katika jimbo la Mashariki. Vipi hali ya uamsho wa Roho Mtakatifu kwa kanisa hili la Moravian?
Okay. Asante sana kwa hilo swali ambalo kwanza linamlenga Roho Mtakatifu. Lakini ni kweli nimekuwa nikipata neema ya Mungu na halikwa hususan katika jimbo letu la Mashariki, na nimekuwa nikihudumu katika shirika kadha wa kadha, hususan ya pale nyumbani Galilaya Buza na nyingine nyingi sana. Lakini kwa ujumla tu, of course, japokuwa mimi sio msemaji wa kanisa, lakini umeniuliza swali ambalo kwa sababu nime participate au nimeshiriki kwenye kutoa kuhudumu kwa neema ya Mungu. Nimeona uamsho kwanza ni mkubwa sana. Kuna mambo mawili au matatu ya kuzingatia katika uamsho. Uamsho wowote kwanza kabisa lazima uwe influenced, uwe culminated na Roho Mtakatifu mwenyewe. Na hili nimeliona sana kwenye kanisa letu. Roho Mtakatifu ameamua kuliatamia kanisa sana kwa kiwango cha juu sana. Na nimeona uamsho katika shirika mbalimbali umekuwa mkubwa sana. Leo hii karibuni kila shirika lina watu ambao wanaposti vitu mtandaoni, lina watumishi, lina walimu, lina wainjilisti, lina mitume, kuna mpaka manabii wa kike, manabii wa kiume wako ndani ya shirika kadha wa kadha. Na hata baba zetu wachungaji wamekuwa so participatory, wamekuwa washiriki sana na walei, kwa maana ya wahubiri ambao wako chini yao, wanawasupport sana, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo katika dhana hiyo ya kwanza, kwa dhana ya uamsho kwangu imekuwa kubwa sana na nimeiona ikiinuka sana na inazidi kuinuka sana. Hapo awali kwenye miaka ya zamani sana, wakati kanisa liko kwenye transformation kutoka kwenye hali moja kuingia kwenye hali nyingine, likiongozwa na Roho Mtakatifu, ulikuwa huwezi kuona nafasi ya mwinjilisti kwa maana ya mwinjilisti au mwalimu asiyekwenda chuo au biblical college yoyote kutambuliwa. Ilikuwa haipo kwa sababu ya kanisa lilikuwa na tahadhari. Niseme kwamba mimi sio msemaji wa kanisa, lakini najaribu kusema kile ambacho nakifahamu kwamba kanisa lilikuwa lina tahadhari sana kwa ajili ya vijana wanaoinuka kihuduma, kwa ajili ya moral conduct, kuwa na maana nzuri, kuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo halikuwa na wepesi sana kuamini watu, lakini as day goes on na Mungu anawafunua watumishi wake, hata wachungaji wetu, baba zetu wanaanza kutuamini, hata sisi ambao hatukuwahi kwenda biblical college yoyote, wanaanza kutuamini, kuona ile potential ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yetu. Kuona tu hivyo ni stage kubwa sana katika uamsho. Sababu hiyo na wao wasingeweza kupata mandate au wasingeweza kupata nguvu ya kutuamini isipokuwa Roho Mtakatifu ameweka msukumo ndani yao wa kutuamini sisi. Jambo lolote la kimungu haliwezi kwenda kama Mungu hajaweka mkono wake. Kwa hiyo hata uamsho katika stage hizo mbili, kwanza watumishi wengi kuinuka, na pili baba zetu wachungaji wa shirika mbalimbali, wachungaji viongozi, wainjilisti ambao wanaongoza shirika mbalimbali kupewa msukumo na Roho Mtakatifu kutambua vipawa vilivyoko ndani yetu. Hiyo ni hatua kubwa sana ya uamsho. Na kumekuwa na walimu wameinuka, wainjilisti wameinuka, kuna wachungaji ambao bado hawana kola lakini wana wito wa kichungaji wameinuka, kuna manabii wameinuka, mitume wameinuka ndani ya kanisa la Moravian. Tunakwenda vizuri sana na uamsho ni mkubwa sana kwa jina la Yesu. That's it. Amen. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo unaona kabisa kwenye mazingira haya tunapiga hatua sana sana sana. Amen.
Naam, mtazamaji wa J5 TV, hayo ni maneno yake mwinjilisti Aaron Ulaya ambaye sasa anatufafanulia zaidi na zaidi kuhusiana na Roho Mtakatifu katika kanisa la Moravian ambalo yeye pia ni anashiriki. Lakini mtumishi, tumepata kujua sasa kumekuwa na mwamko mkubwa sana Watumishi na walimu na wainjilisti ambao tunaona katika makanisa mengi sana na katika kanisa hili la Moravian wameinuka sana. Kwa upande wako sasa unazungumziaje hili swala la kuinuka kwa watumishi, mitume na manabii wengi sana katika makanisa?
Ya, ni nyakati na majira. It's time and season, ni nyakati na majira. Ni nyakati ambazo sasa Mungu analikusanya kanisa pamoja sasa. Mungu anawaleta wa KKKT, Mungu anawaleta wa Moravian, Mungu anawaleta wa Roman Katoliki, Mungu anawaleta wa Pentecost na madhehebu mengi sana pamoja. Wote wanakuwa kwenye zizi moja kwa sababu ni nyakati za mwisho, Kristo anakaribia kurudi. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo hata Roho Mtakatifu anaruhusu vipawa vifumuke. Unajua Yoeli alitabiri kwenye kitabu cha Yoeli kwamba siku za mwisho nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sasa amekaa ndani ya watu, na akikaa ndani ya mtu, kile kitu cha Mungu ambacho kiko ndani ya mtu kinafumuka. Ndio unaanza kuona kumbe naye ni mwalimu huyu. Kumbe naye ni mwinjilisti huyu. Tulikuwa tunamuona tu ni wa kawaida anapiga drums, kumbe ni mwalimu mzuri wa neno la uzima tayari. Ndio namna hiyo. Kwa hiyo ni nyakati ambazo ni majira yake, huwezi kuzuia. Na ndio maana hata leo tuna wachungaji wengi sana ambao vipawa vyao vimeamka sana kwenye kanisa letu la Moravian. Yaani wana vipawa, unaona ni mchungaji kabisa akisimama, akahudumu, akaombea, watu wanafunguka, wanalipuka mapepo. Kwa sababu gani? Ni nyakati na majira yametimia. Roho Mtakatifu ameamua kuamsha vilivyoko ndani ya watu. Na utakuta kuna watu wengi tu ambao wana huduma zaidi ya moja. Utakuta either ni mwalimu lakini pia ni mwinjilisti kama mimi kwa mfano. I'm a teacher but also I'm an evangelist. Ni mwalimu lakini pia ni mwinjilisti. Kwa sababu hiyo kwenye huduma hizi utakuta mbili ulizonazo. Kuna moja ambayo ni prominent, lakini nyingine iko kwa ajili ya kuibeba ile nyingine. Unaona, kwa mfano Yesu alikuwa ni mchungaji. Alikuwa ni mchungaji. Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema, lakini huduma ya ualimu ndio iliyoibeba huduma ya uchungaji. Naelewa eh? Kwa hiyo ni nyakati na majira, acha vipawa viamke kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kazini tena. Amen.
Labda tuambie sasa kwa upande wako kama mwalimu na mwinjilisti, katika huduma yako wewe binafsi una maono gani sana sana kwenye huduma hii ya kwako?
Wow, it's a very wonderful question. Kwenye huduma yangu nina maono gani sana sana? Kwanza ni mtu ambaye Mungu ameniita kwa ajili ya kulifundisha neno la Mungu na kufanya uinjilisti kwamba watu wamjue Yesu na waje kwake. Maono nilionayo so far kwa sasa nina operate online. Kwa sasa nina operate online. Mimi ninafundisha neno la uzima online, nafundisha neno la uzima Instagram, nafundisha neno la uzima Facebook, nafundisha neno la uzima hata kwa njia ya WhatsApp. Kwa sasa niko online, na wahudumia watu na kuwaombea. So far kwa mtu ambaye mwenye uhitaji anapiga simu na muombea. Kuna wengine wanakuja kwa mfano Instagram, anakuja DM anaelezea akiomba ushauri na washauri. Kwa hiyo kwa sasa bado niko namsubiri Bwana, lakini niko chini ya mamlaka ya kikanisa. Kama nilivyosema, niko chini ya mamlaka ya kikanisa. Kwa hiyo ninasubiri mpaka wakati wa Mungu utakapofika. Kama mlango utafunguka kule mbele wa kwenda kwenye chuo cha uchungaji kule miaka ijayo, sijajua kama Mungu atanipeleka wapi, sijajua, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu na kwa sasa bado niko chini ya mwamvuli wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, ushirika wa Galilaya, chini ya baba yangu mpenzi Andrea Kabigili. Bado na utulivu huo.
Kwa kumalizia, neno lako ni lipi sana sana kwa vijana ambao ni wimbi kubwa ambalo kwa sasa tunashuhudia vijana wengi wamepotoka sana kimaadili? Kwa upande wenu kama wainjilisti, na ukizingatia ni vijana kama wewe ambao wanaweza wakaamua nao kumtumikia Mungu kama wewe ulivyoamua na kuchukua hatua. Kwa upande wako sasa vijana unawaambiaje ili kuhakikisha wanakuwa katika maadili ya kimungu? Tunaamini kwamba ukiwa na tabia njema au tabia kumpendeza Mungu pia utakuwa mwema katika jamii. Ili unazungumziaje kwa upande wa vijana?
Kwa upande wa vijana sisi, na mimi nikiwemo, nijiweke, sisi tuna challenge kubwa sana ya kuwa na, utakuta kijana na upako kwa maana ya anointing, ana nguvu za Mungu, ana uwepo wa Mungu, lakini kinachomharibia ni character. Kipawa anacho, lakini tabia inamtibulia. Unajua kipawa kinaufungua mlango, lakini tabia inaweza ikaufunga mlango. Kwa mfano, mtu ukiwa na kipawa cha unabii, wewe ni nabii mzuri sana, unaweza kuona maisha ya mtu ukamwambia mtu limpasalo na mtu akafanya akafanikiwa. Lakini una tabia ya wizi. Unanielewa? Ni nabii lakini mwizi. Obvious hakuna mtu ambaye atapenda kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo tabia ile itakufungia mlango. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwa vijana wenzangu, unaweza kuwa na kipawa, kuwa na upako, lakini it's better to change our character au tufanye character maintenance, to maintain character zetu. Unaweza kuwa na mambo mengi sana yaliyokaa kushoto, lakini una upako, una nguvu za Mungu, una focus, you are energetic, uko very aggressive kwenye mambo ya kiroho, lakini tu character yako sio nzuri. Tabia haibadilishwi, tabia inatengenezwa. Huwezi kuibadilisha tabia. Kubadilisha maana yake you replace from A iwe A plus, Lakini you can modify A isiwe A, iwe A, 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 A3. Kwa hiyo tabia haibadilishwi, tabia inatengenezwa. Unaitengeneza tabia kwa mazoezi. Kama una tabia ya wizi, unaanza mazoezi ya kuacha wizi slowly. Kama una tabia ya uongo, unaanza mazoezi ya kuacha uongo. Unaona kabisa una mazingira ya kusema uongo, lakini moyoni mwako unajisema nina mazingira ya kusema uongo, lakini sisemi, niko kwenye mazoezi ya kuacha uongo. So vijana napenda ni washauri vijana wenzangu na mimi nikiwepo, it's better to modify our character. God bless you.
Asante sana, mimi nikushukuru sana kwa ushiriki wako, na hatimaye tunajua kwamba umetupa vitu vizuri ambavyo labda kwa vijana wengine kama mimi sana sana kuna vitu vingi sana ambavyo tunatamani kujua na kujifunza zaidi kutoka kwa watumishi kama nyie. Mimi niseme asante kwa uwepo wako.
Amen.
Na mtazamaji wa J5 TV Online, huyo ndiye mwinjilisti na mwalimu Aaron Ulaya ambaye ametueleza kwa ufupi historia yake, alivyoanza utumishi na nini maono yake, na ameeleza mambo mengi sana yanayotuhusu sana vijana tuweze kujifunza na kuweza kuwa katika mstari ulionyooka. Naitwa Emesto Eliudi, nyuma ya kamera yupo John Shemagoda, lakini operator wa mitambo yetu studio yupo Didas.